Mweleze yule mama mwanaye ninampenda, chunga mjumbe nisimkose, mjumbe nitalia na wewe, nitalia na wewe. Hapa nilipo ni presha inapanda, sijui lini presha itashuka. Niko maututi kitandani naumwa, nikimkosa ninakufa. Mjumbe na kutuma umwambie hatima yangu ni yeye, moyo wangu wanao anatembea nao, na kila kitu nimempa yeye. Mjumbe na kutuma umwambie, umwambie huku linakufa jitu.
Yeah, man. Inakuwaje?
Kama kaa ndugu yangu.
Shafanya usafi.
Karibuni.
Toto toto, karibu. Karibu bwana, yani hapa ndio nyumbani. What's up? Eh? Karibu. Ah, bado. Karibu nyumbani. Hapa ndo Guantanamo. Oh, nataka niende nyumbani kabaone. Ndo hapa sasa. Wewe kuwa na amani. Sasa unatumia kinywaji gani?
Mi sinanyaga baby, napendaga vitu vitamu vitamu.
Wala kujua wanaopenda vitu vitamu kama vile ninavyopenda vitu yaani leo leo. Yona! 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 Yona!
Eh, baba.
Emjo. Hatari hatari. Vipi? Sasa mbona nimekuambia nini? Mbona hujafanya usafi, hujafagia, hujapiga deki na nimekuambia nakuja na shemeji yako. Wewe mbona una mambo ya kiwaki? Chana na haya. Shika buku hii hapa, nenda kamnunulie shemeji yako soda.
Ah, okay, sija.
Oya, acha mambo ya kiwaki, nenda kamletee shemeji yako soda.
Tukaende tu bana, ndugu yangu, ulishindwa kuamka uende ukafate soda ni
Oya, unakataa? Unakataa? Oya mwanangu, unahama hapa. Sio unahama. Mimi siwezi kukaa na mtu wa ajabu ajabu hapa. Yaani pango nkulipie, chakula nikununulie, usafi nikufanyie, hata kwenda vitu vidogo tu kwenda dukani unaleta mambo ya oya, unahama yani serious unahama. Unahama ili ujiandae unahama. Baby, ngoja niende nikakuletee soda.
Hello baby, usishtuke kuona namba ngeni na kupigia. Simu yangu niliweka bondi, siku lio niomba vocha nkakutumia. Mfukoni hali si shwari, sina ta chakula nagongea kwa washikaji tu. Na jinsi ulivyo mzuri kweli nakupenda, la naogopa ntakutesa, inaniuma ila ntafanyaje da.
wekange tu kangu vile vile.
Nahisi kama nakuzibia riziki, siku nikizipata ndio uje.
Shemeji, mambo.
Kwa sasa sina uwezo wa.
Eh, ni kwangu pazuri. Angalia hata kule nyuma nyuma ujaangalia bwana kule kuzuri. Shemeji kazoea kale katoto kando karibogo, yani kanapenda utani mno. Utani kwake ni jadi. Kwa hiyo yani kametania tu akakuwa serious kivile. Kwa sababu yani shemeji, kwa uelewa wako tu wewe wa shuleni, maana mi shule labda sijaenda, kwa uelewa wako wa shuleni, si ndio? Kodi nalipaga mimi, bali kaongea ni mtani. Kufanya usafi humu ndani always Nakafanyisha yeye. Nimekatoa Tanga kule nakahudumia. Hey. Anaweza pia kakaepo hapa kakamwaga tena maji. Wao vijana hawa. Hey. Ameenda dukani. Eti shemeji kweli mimi nikamchukulie na soda. Mimi nakuja ninunue soda. Hey. Nimpikie, nimnunulie vitu vya kuvaa. Zile nguo alizovaa pale ni za kwangu. Nimenunua zina wiki mbili. Na cha kushangaza cha kufanya ujue kama naongea mambo ni ya kweli. Pale alipo hajavaa chupi. Havagi. Ndio tabia yake. Na ukitaka kujua si atakuja, atavua. Akivua utaona pale kama alivyozaliwa ndo kazoea. Kwa sababu alikuwa anavaaga boxer zangu, nikagundua, nikazificha. Hadi pale alipo hana hata cha kuvaa. Shemeji, kwa mambo yote hayo ambayo nimeongea, jinsi ulivyo mzuri hivyo, angalia tu mwenyewe. Mnyamwezi kama mimi namlea, utachagua tu hapo kama yeye au mimi. Wapo unaonaje? Shemeji bwana.
Wewe, naomba tuheshimiane, sawa? Naomba tuheshimiane. So kila mwanamke unamwona anayekuja hapa ukadhani malaya.
Naye utaniwi, ila shemeji bwana, angalia tu bwana, mimi naye hela kidogo bwana, najitafuta, lakini sawa. Kama umeamua hivyo sawa, ila kitakacho kukuta leo hadisia. Mimi nimekuamua kukufanyia hayo yote ili nikuprotect, nikufanyaje, nikulinde, lakini wewe hutaki kuelewa. Wamekupangia mabaya huyo kijana, akijaga na mwanamke hapa lazima ashare na wauni. Wauni tushare, tule kitamu tamu anachokula yeye. Sasa wewe nakuambia unaona sijui vimeenda vimerudi. Sasa leo watakunyosha. Mimi si ni mbea. Mimi nakupa zili, I'm telling you. Au wauni wako waone hao wawili wawili wakija hapa. Wanataka kushare. Kwa hiyo kaniambia nakuja na kademu keupe, anavaaga wigi kazuri zuri, lakini anataka kushare na watu. Sasa shemeji, nakuonea huruma. Utaona tu mimi najua hapa kama katoka hapa kazuga. Ndio maana nikakataa kazuga. Aenda kuambia wauni, wauni waje kushughulikie. Na wauni kati ya wale wawili wawili si wametoka Tanga. Na wasiwasi kama nao wamevaa chupi, maana wanakaanga wasiwasi. Jamani, sasa kama chini. Ngoja nikateme hapo nje vitu hivi, alafu nimchungulie. Nakuja. Nitakuja kukupa umbishi mbea. Nitakuja kukupa kaumbea. Baba nasubiri.
Sawa, naenda wapi?
Kuja bwana.
Unajidanganya mwenyewe kaka, mimi nilikupenda kweli, wewe ukaniona kimada. Kwa penzi la utapeli nenda zako mwana kwenda. Nasema sina mpango na wewe, sina mpango na wewe, sina mpango na wewe, sina.
Hivi kwa mtazamo wako ukiangalia Yanga kwa msimu huu tunatoboa kweli?
Yanga kwa msimu huu kwa sajili zinavyokwenda kutoboa kidogo imekuwa mtihani. Kwa sababu timu wenzetu wanasajili. Sisi tumebaki vile vile tu kwamba na wachezaji wale wale, umeona sajili zile zile za mwanzo, umeona wenzetu wanaleta wachezaji wazuri kama unaona Azam, Simba, sisi bado tuna kocha mgeni lakini wachezaji ni wale wale. Umeona? Kwa hiyo katika gepu na ukimya huu ulivyokuwepo basi unaweza likatokea jambo. Ila tukihitaji makombe zaidi tunatakiwa sasa tufanye kitu ambacho kitatufurahisha zaidi. Yaani tulete wachezaji waliokuwa wazuri zaidi na uongozi uliokuwa mzuri zaidi. Mimi na imani tunaweza tukatoboa.
Kweli. Sasa kidogo nina kipengele.
Nilikwambia ukistaajabu ya mwisho utaona Firauni, ndio leo nimemkuta pale huko na kijana mwenzie mfupi mfupi. Sasa so afadhali yako kafupi lakini kwa vile vilivyo jazi yangu, yani vile nabeba chuma. Sasa sijui leo kama utapona.
Hebu nifungulie mlango mimi niondoke.
Nifungue mlango bana, mimi ulikuja na mimi wewe, si unajua kufungua mwenyewe, si ulikuja ulifungua mwenyewe. Sasa mbona unaondoka hata sijamalizana shemeji? Shemeji. Wewe shemeji. Yani leo I'm telling you, angekubali. Angekubali leo. Hiki kitanda hiki kingetoa vumbi. Lakini huyu jamaa anapatiaga wapi? Tata keupe amejichora mapiko. Kana yani hey, sasa au ni vile anavyovaga.
Kidogo nina kipengele na mchumba hapo.
Haya, naona na mzigo nini nini.
Unajua sio mambo yangu. Ukiona hii kuna kuku anaenda kuchinja.
Nyumbani huko.
Basi ngoja mida nitakucheki tuendelee na baada ya sana.
Niko au vipi?
Hamna poa.
Poa poa mwanangu.
Au ni vile anavyovaaga. Mimi sipendezi kwani jamani, mamangua manetineti Kariakoo sinapewaga na mbwe ya Kinyamwezi. Okay. Tutafute tu hela jamani, kwa sasa mambo ni magumu. Hey, baba. Ah, ndugu yangu, karibu.
Vipi?
Mwanamke mgani bwana ule unakuja naye kumbe ni mweupe tu bure, kaanza kusema eti oh, kale kama mwanaume kangu kafupi, kabaya. Zimi nakupenda wewe si mrefu, kapenda na nguo ninazovaa vaga. Kumbe napendeza ndugu yangu, tunarara huku niambii. Kanipenda, nikaona huku ni kukomba ni sana. Nimempiga mangumi nikamfukuzia kaondoka na mangumi, utakutana naye hapo njiani hapo.
Wewe umemtimua. Sasa sikia. Wewe hujui yule mimi nimemtoa wapi. Na hujui mimi nimetumia vitu vingapi mpaka dakika hii. Mpaka dakika hii hapa nishatumia vitu kibao. Wewe unajua kinachofuata?
Sijui.
Kila alichotakiwa afanye yule unakifanya wewe.
Wewe naye unatania bado au uko serious?
Kwambiaje, alichotakiwa kufanya yule unakifanya wewe.
Wewe naye bana, hapana bana, wewe si familia yangu bana, unataka kufanya mambo gani ya kipumbavu? Sijafundishwa hivyo.
Acha kumbwela, siku hizi ujanja mjini, tafuta hela.